Kweli kazi ngumu sana. Yaani watu kila siku tunahubiria habari ya Mungu lakini watu hawataki kuamini. Kwa nini?
Yaani mpaka nimechoka, yani nimeshindwa. Na ndugu yangu najikuta nakata tamaa ndugu yangu, nashindwa kuelewa tufanye nini.
Au tufanye kitu gani mpaka hawa watu waelewe? Maana watu hawataki kuelewa, hawaelewi.
Ndugu, kwa kweli ni kazi. Inabidi tusikate tamaa, twende na sehemu nyingine.
Sawa, twende. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ah, Mr. Vincent.
Mr. Pasco.
Naam.
Habari?
Salama.
Na nyumbani huko?
Nzuri, za masiku kijana.
Sasa ni njema. Uko wapi?
Nimetoka nyumbani hapo.
Ah, nyumbani huko.
Naelekea kusaka maokoto. Si unajua familia inanitegemea.
Sawa, sasa mimi nilikuwa site pale. Nilikuwa naangalia msingi wangu bana, kuna mafundi walikuwa wanajenga pale. Lakini bana nimefika pale nimekuta kidogo tafari pale hazipo. Umeniiba tafari. Sasa sijui ni wale mafundi, sijui ni wezi na ameniibia pale. Sielewi.
Ah, wale watakuwa ni wezi tu pale. Hakuna cha kusingizia mafundi.
Kwa sababu mimi bana na mpango pale nyumbani hame pale nyumbani.
Sawa sawa.
Nihame kabisa huu mtaa. Nihame mtaa kule mtaa wa pili. Kwa sababu kikweli shida zimekuwa nyingi usiku. Nasumbuliwa na wachawi balaa. Yaani usiku silali.
Wachawi tena?
Baba. Yaani kumbe kazi ni ngumu sana uinjilisti ndugu nikwambie.
Sawa sawa.
Ni ngumu. Mimi nimepanga lakini nimekuja kugundua kuwa kuna vita vikubwa sana.
Tena.
Kwa hiyo nilikuwa na mpango nihame mimi pale nihame kule site kwangu kule.
Sawa sawa.
Sababu unajua vitu vimekuwa vikubwa sana yani. Vita imekuwa vita. Au wewe kwa kule wewe hakusumbui labda wewe, hebu niambie.
Mimi kwangu huwa namuomba Mungu nalala, sijawahi kusikia. Kwa hiyo wewe fanya muombe Mungu tu. Mchawi akimbiwi. Wewe cha kufanya mrudie tu Mungu wako. Fanya tu kazi ya utumishi. Unamuomba Mungu nalala. Ila mchawi akimbiwi.
Ni kweli lakini kuna siku nilikuwa nimelala. Usingizi kabla usingizi. Katika tu batini yani pale. Sasa ni kitu gani hiki kimenikuta? Sasa nikatoka nje kuangalia ni nini? Baba, nilikuta wachawi wamepangana kama wanne hivi watano.
Wote hao.
Sasa mimi kwa siku nilikuwa nyumbani pale nimekaa. Wakaja watumishi wainjilisti wale walikuwa nadhani. Wakasema kwamba wao bana wamekuja katika hii sehemu kutuhubiria, waenda wanahubiri kwaya kwa kwaya. Naona wakasema kwamba wao wana nguvu sana. Sasa sijui ni wa injilisti kweli au ni wale watapeli wale ambao wanatapeli watu kwa njia hiyo.
Ah, wale wako sawa. Hata kwa kweli kwangu mimi walikuja kabisa, niliwaona. Tulifika tukajifunza neno la Mungu, baadaye tukawa tumeagana hapo, lakini wale wako sawa.
Sawa sawa.
Ah, wale wana nguvu sana. Yaani wale wanamwabudu sana Mungu.
Ana nguvu.
Yaani Mungu yumo rohoni wale. Kwa pale nguvu hata mchawi hawezi akafika pale.
Kwa sababu walijaribu kuelezea. Mimi nikaambiwa kwamba ila hii sehemu uliokuja ni hatari. Hebu mwe makini sana. Akasema kwamba sisi bana tuko makini. Sisi hatuogopi. Nikasema sawa, mimi naye. Mimi nikakubali. Sasa hata tuone kwa sababu walisema na nguvu. Tuone kama kweli shida itapungua au itabaki pale pale. Hatujui, si ndio?
Ndio. Sawa, mimi na imani itapungua.
Basi eti sasa ngoja na mimi nifike nyumbani, taangalia familia yangu kule njua naendeleaje.
Sawa, sawa mister, tutaonana tu. Sawa.
Wewe bana kasana mbele kwa mbele huko sio?
Sawa. Sasa ngoja mimi nifike hapa ninapoelekea.
Sawa. Ah, sawa.
Haya, haya sawa.
Sema shemeji.
Mali ile. Ese, ile mali ile. Ngoja niangalie kama kuna mtu ananiona. Kuna mtu hapa ananiona. Ile mali ile kipiga kabisa mwanangu 15 pale mwanangu. Inaingia kabisa akilini. Ngoja niende.
Kuku yangu hapo haipo jamani. Oh. Mbona kuku yangu haipo sasa jamani?
Ni mwanangu siamini hii mali kabisa yani. Naenda kupush pale sokoni, maisha yanaendelea. Leo mama muuza atanikubali. Jana nilipelea kwenye msosi yani hii mali hii hapa bila 20 stock hapa. Yaani hapa akipelea sana 5,000. Yaani ananipa 5,000. Ila mali. Hii kweli ni mali. Hii ni mali. Kapige bei kule mbele kwa mbele.
Ah. Naona wewe nitambui. Nitamuonesha mimi ni nani sasa. Nitamuonesha kazi.
Yaani hapa nishapiga zangu maokoto.
Mikono ijachoka, ni ujanja tu hapa mjini unaishi. Wataniona tu sasa hivi nakula bata mjini, maisha safi. Kumbe hapo mwenzao nimeshanyonga, maisha yanaendelea. Nigoja hapa kwanza niweke hela zangu, maokoto yangu mfukoni, maisha yaendelee.